Ninaitwa Amiri Amani, ni makamu mwenyekiti wa wavuvi wadogo wadogo Kivukoni, kifupi chake UWAWAKI, uliosajiliwa tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2016.
Ulisema yako ishi na kitu. Nani? Ulisema yako ishi na kitu.
Baadhi lakini tunaweza kuwa exhaustive.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuazima pumzi yake na kuwa hai mpaka kufikia hivi sasa tukiwa hai na salama. Kwa wale ambao ni wagonjwa, tunaomba kwa wote kwa pamoja tusome dua tuweze kuwasaidia wenzetu waweze kuepuka na maradhi hayo. Na wale waliofariki basi Mwenyezi Mungu aweke mahala pema. Mimi nina maswali kutokana na wanachama wangu nao waongoza ama wavuvi, si wavuvi wanachama tu basi, bali wavuvi wote wa Tanzania. Kwa sababu nikisema kwamba nazungumzia wavuvi wa feri nitakuwa naleta ubaguzi, na Mheshimiwa Rais hana ubaguzi. Na nadhani waziri hana ubaguzi pia. Angekuwa na ubaguzi asingekuja kwetu hapa. Sasa mimi nazungumzia kwa niaba ya wavuvi wote. Kero kwanza kwa Mheshimiwa Waziri, nadhani waziri unanifahamu, tulikuwa wote. Mimi nina tatizo katika eneo letu. Nisamehe tu Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuanza kuongea nipenda nikuulize wewe swali, ukinijibu niweze kuendelea kuongea. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nataka nijue, je, mwaka kwa hesabu ya mwaka duniani ni miezi mingapi? Baada ya hapo nina tatizo kutokana na wavuvi, hasa wizara yako, kwa sababu sisi ni wavuvi tunalipia leseni na utaratibu tunaambiwa kwamba kila baada ya mwaka ndio leseni inafanyiwa kurenew. Lakini kuna maajabu, unaweza kukuta kwamba leseni umesajili tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2019, inapofika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 unaambiwa kwamba leseni imekwisha, mwaka umekwisha. Huu mwaka nashindwa kuelewa, waziri, nadhani utanitafsiria vizuri. Hilo ni kero la kwanza tunalipata sisi wavuvi. Kero ya pili kwa sisi wavuvi ni kwamba tuna matatizo ya chombo cha kutuokoa. Sisi wavuvi tunalipia fedha Wizara ya Uvuvi, sasa tunachukua leseni, ushuru tunakuja kulipa manispaa. Nadhani mwakilishi wa mkurugenzi yupo anasikia. Hizi ni wizara mbili tofauti, ni wizara moja wa Wizara ya Uvuvi na Wizara ya Manispaa. Lakini cha kushangaza, tunapozama tunaambiwa kwamba tukapate msaada Wizara ya Mambo ya Ndani, na wakati sisi hatuwalipi kitu. Hili kweli wizara iko vizuri? Kwa sababu tumekwisha zama tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 tumekuja kutoa taarifa kwenye ofisi ya Wizara ya Uvuvi. Na hii ndio lugha ya waziri, lazima uisikie. Hii ndio lugha ya watendaji wa wizara yako. Tukileta taarifa hapa tunaambiwa twende polisi marini. Sasa nashindwa kuelewa, malipo tunawapa Wizara ya Uvuvi, alafu matokeo yakitokea matatizo tunaambiwa twende polisi marini. Kutokana na hilo kweli, Mheshimiwa Waziri, tunapata shida sana. Hatukupata msaada wowote wa wizara yako na hatukupata msaada wa serikali yeyote. Mawaziri wote hawakutusaidia. Chini ya serikali hii ni serikali sikivu, na mkubali Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, na mimi naamini na nyinyi watendaji mnafanya kazi nzuri, hasa wewe waziri na timu yako na mawaziri wengine, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wateule wote waliochaguliwa na Mheshimiwa Rais, na wakubali wanafanya kazi, lakini kuna matatizo madogo madogo. Hili sisi wavuvi linatukosti sana, linatuumiza sana. Hili ni swala la pili. Swala la tatu kuhusu ulipaji wa leseni, kwa sababu sisi wengine tunatumia vyombo ambavyo havibebi hata robo mita, hata robo kilo, robo tani. Sana unaweza kuweka gunia moja la kilo 50, lakini ukienda pale kulipia leseni unaambiwa shilingi 23,000. Anayechukua tani 7 anaambiwa 23,000. Anayechukua tani 10 anaambiwa 23. Na bado leseni ya sisi wavuvi inatubana. Kwa sababu kuna mikoa mingine leseni haijafika pesa hiyo. Mfano mdogo Tanga haifiki fedha hiyo. Lakini sisi hapa wavuvi tunaambiwa kwamba ni lazima tulipe. Na unapofikia ule muda wa kusema kwamba sasa tarehe fulani ndio mwisho wa mwaka, utakwenda pale kwenye vitabu huwezi kupata inapokaribia tarehe hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hiki mimi natamka kilio kama kiongozi.
Haya, tunakushukuru.